Namna.
Umemwona Doumbia?
Doumbia nimemwona mikimbio kama kawaida, tumeona vizuri. Ehe, tunamuona anajitahidi.
Anakuridhisheni?
Leo Doumbia kidogo ameturidhisha, leo kidogo ameturidhisha, lakini bado Doumbia bado kidogo, lakini ameturidhisha kwa kiasi chake. Doumbia bado ni mzito kidogo, lakini anacheza mpira mzuri. Leo kiukweli Doumbia amenifuta machozi.
Licha ya kwamba hajafunga.
Licha hajafunga, lakini Doumbia amenifuta machozi, lakini bado ile sojozi uzito wake tunapambana nao taratibu, tuombe bwana jitahidi kuwa mwepesi.
Kwani tatizo ni uzito?
Mimi naona yeye Doumbia ana kauzito fulani hivi, lakini sisi kama mashabiki tunatakiwa tumwambie, tupige makelele kwamba Doumbia changamka, tunataka mpira. Doumbia alivyotoka mpira ndo kabadilika. Yaani mpira uli change.
Kwa shida ni kwake.
Inawezekana shida ni kwake.
Hajaendana na falsafa ya Simba.
Ya, mimi ninavyoona kweli kuna namna hajaanza kukubali ile combination, hajakubali vizuri. Lakini Doumbia tumpe nafasi kama sisi kama mashabiki, lakini anatakiwa hajue wana Simba tunapenda nini, tunataka nini. Simba yetu ni hiki kipindi cha pili alivyoingia Mpanzu. Tunaona sasa hii ni Simba. Kile alivyokuwa Doumbia bado tunaona mitembea ya bata, tunapambana hivyo mdogo mdogo tu. Lakini nikisema yes, Simba ni ya Mpanzu, alivyoingia Mpanzu.
Kwamba Simba hii ni ya Mpanzu.
Yeah, lakini tukisema ukweli Doumbia anatufurahisha sisi kama mashabiki, atupate raha. Tunasemwa, tunaambia vibaya, si Lumato sie, lakini kiukweli leo Doumbia kidogo amecheza kwa uwezo wake, lakini bado Doumbia hajatufurahisha, hajatufikisha Doumbia bado.
Kwa hiyo unasema Doumbia anakimbia kama bata.
Ndio mikimbio ya Doumbia hiyo.
Kama bata.
Anakimbia hivi.
Doumbia sana kimbia hivi. Lakini kwa sababu ya nini?
Mikimbio ya Doumbia.
Kwa sababu ni mzito. Lakini tumpe nafasi, atabadilika.
Eh?
Atabadilika.
Atabadilika.
Atabadilika, yeah.
Tuambie namna
Lakini uliona shuti ambayo ameweza kuliishi.
Yeah, mwamba amegonga, ndio nasema leo kidogo afadhali na wiki iliyopita. Leo ameonyesha kabisa kidogo ameenda anatoa pasi, anahama engo nini, lakini bado ana ule uzito, bado kuna namna. Yeah, na au kwa sababu mimi nahisi Doumbia tumtafutie mke.
unasema?
Doumbia tumtafutie mke.
Mke tena?
Kidogo
Hamwezi mkampoteza kabisa.
Haudhani kwamba kwenye mke ndo atampunguza
apunguze vitu fulani.
Hamwezi mkampoteza kabisa kwenye ustari.
sana?
Hatuwezi kumpoteza, sababu vile vile unajua yule ametokea nchi jirani na bado hajapata mke. Unajua mke ana nguvu kidogo, anafanya massage kidogo, unanyumbulika kidogo, sio zile, lakini tupe nafasi atafanya vizuri.
Pewa nafasi mpeleke hata Sinza.
Sasa hivi umejaa.
Eh?
Sasa umejaa. Temeke.
Temeke nako
Wewe kwa basi Temeke tuko vizuri. Doumbia tunampeka, Doumbia tunamtafutia mke Temeke. Anakuwa mwepesi ule.
Buza, aende hata Buza.
Anakuwa mwepesi Doumbia. Lakini leo tumefurahi amecheza mpira mzuri, ila mke tunamwandalia kwa ajili ya kumnyosha vile viungo vile vilainike kidogo. Awe smooth.
Timu iliyofungwa na wenzenu 4, nyie mmehangaika kupata goli moja wanasema.
Doumbia, we want you to be a smooth. Pote la pote sisi tuko vizuri, tumejipanga vizuri, tunategemea ushindi, lakini Doumbia anatakiwa afanye mazoezi kwa ya kutosha.
Mbona kila unachoongea kituo chako ni kwa Doumbia?
Kwa sababu Doumbia ndo tunamwangalia sana. Doumbia amekuwa star. Lakini haishinda hapo.
Ndio X factor wenu.
Doumbia of course sisi kila mchezaji ni X factor. Doumbia ni X factor mzuri, lakini sasa anatakiwa umepesi. Kuna flavor tunaita, yani Doumbia tunampenda timu, yani karibia mashabiki Tanzania dunia nzima. Lakini anatukosesha furaha kwa sababu ya nini? Anyumbuliki.
Ibrahim Doumbia.
Anyumbuliki. Lakini yote kwa sababu ya tumtafutie mke.
Vipi kuhusu Mgunda?
Mke.
Mgunda anacheza mpira mzuri. Yeah. Ndio first touch nimeona kabisa kuna namna anacheza mpira mzuri. Yeah, mchezaji mzuri Mgunda. Mchezaji mzuri.
Nafasi yake anaweza akachukua ya Doumbia?
Nafasi yake hamna. Kila mchezaji ana ule ujuzi wake, ana strength yake wazungu wanasema. Lakini yeye ana nguvu yake, Mpanzu ana nguvu yake, Doumbia ana nguvu yake. Sasa ile nguvu ya Doumbia tunaona kabisa kama kuna kitu kimemiss hivi kwa Doumbia. Huo ni ukweli. Aliyemleta Doumbia tunamwomba hajitokeze hadharani, tumsifie, katuletea burudani ya kutosha. Lakini yote kwa sababu ya nini? Tunataka burudani. Doumbia alichangamke kidogo. Kila mtu Doumbia, Doumbia.
Unadhani mpaka msimu uishe?